Mtazamaji wa Global TV, kwa mara nyingine tena leo nimewaletea kijana wenu ambaye anaitwa Saidi. Alikuja mwaka jana pamoja akiongozana na mama yake mzazi pamoja na mfadhili ambaye alikuwa amemleta hapa kwa ajili ya kuomba msaada wa kwenda shule, I mean chuo. Saidi ni kijana ambaye amemaliza shule na alipata pass mark nzuri na kwenda kuchaguliwa kwenda kwenye hicho chuo cha udaktari ambacho kipo Masasi. Sasa kutokana na hali ya familia yake na wengi wao ambao walikuwa wakifuatilia mapito wanafahamu historia vizuri zaidi ya Saidi, kwamba mama yake Saidi hana uwezo, ni mama ambaye anapika uji, anatembeza barabarani, lakini baba yake naye pia ana changamoto, na Saidi kwa wamezaliwa wanne. Kwa hiyo Saidi ametoka katika familia ya hali ya chini sana, lakini Saidi anapenda kusoma. Kwa hiyo mwaka jana kupitia kipindi cha mapito tulitafuta wafadhili, akafanikisha kwenda chuo na kupata pass mark nzuri zaidi, na leo amerudi tena kwa ajili ya kuomba tena kwa wale wadau ambao wataguswa kama mwaka jana kwa ajili ya kwenda kuendelea, kwa sababu kozi anayosomea ni ya udaktari na ni miaka 3. Sasa Saidi hapa atazungumza nini anahitaji, lakini pia tutamsikia vizuri. Saidi, kwanza za masiku.
Salama kabisa. Namshukuru Mungu, nipo salama.
Mbona bado unatetemeka tetemeka? Bado hujazoea kamera?
Sio vitu vyetu hivi.
Sawa. Kwa ambaye labda hakukumbuki, umkumbushe vizuri zaidi na namna ulivyokuja na ulivyofanikiwa kwenda chuo mwaka wa kwanza na sasa hivi unaelekea kwenda mwaka wa pili. Lakini utaanza kutuambia kwanza form 4 ulipata pass mark ngapi, na baada ya mwaka wa kwanza kwenda chuoni na umepata pass mark ngapi? Mimi ulinitumia, nafikiri sio bado ninazo.
Kwanza niwashukuru.
Labda ungewakumbusha kwanza kwa majina yako yote matatu.
Mimi naitwa Saidi Hamisi Saidi na nimetokea Buza, na mimi nimemaliza form 4 mwaka juzi, nikafaulu kwa ufaulu wa division 1.14, nikachaguliwa kwenda kusomea chuo cha afya Masasi, udaktari kwa ngazi ya diploma. Kwa mwaka wa kwanza matokeo nilipata GPA ya 3.2 kwa mwaka huu ambao umeisha, na namshukuru Mungu nimefaulu kuendelea na mwaka wa pili. Pia mimi katika familia mimi ni wa kwanza na wadogo zangu watatu, na kusema ukweli, sisi familia yetu kidogo ina shida, ina changamoto. Kwa hiyo nilikuja mara ya kwanza, nilikuja kuomba msaada kwa ajili ya Watanzania waweze kunisomesha, kunifadhili niweze kusoma. Na namshukuru Mungu, wengi walinichangia kwa mwaka wa kwanza, na nashukuru sana, Mungu awalipe kwa kile mlichokitoa, kwa sababu sio kila mtu anaweza kutoa, ingawa wengine wanavyo lakini hawatoi. Lakini kwa ambao mmenichangia niwashukuru sana, Mungu awalipe. Mimi sina cha kuwalipa zaidi tu ya kuwashukuru na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu awape uhai, awafanikishie mambo yenu na mambo mengine pia.
Na kwa mwaka wa pili sasa huu ambao ndo unakaribia kufungua chuo, unafungua chuo mwezi gani?
Chuo kinafunguliwa mwezi wa 10 tarehe 14 mwaka huu hapa.
Nini kinahitajika?
Baadhi ya vifaa vinahitajika, pia gharama nyingine ndogo ndogo za vyakula, sababu na wazazi, lakini wazazi wangu kusema kweli, mama anafanya tu biashara ndogo ndogo, baba naye ni mgonjwa lakini anafanya kazi, kazi yake ni kujenga tu kibarua. Kwa kidogo gharama inakuwa ni nyingi kulinganisha na kipato chao na ufanyaji wao wa kazi.
Kwa hiyo nilikuwa naomba. Mimi nilikuwa naomba tu kwa mwenye chochote aweze kunisaidia. Sababu katika familia mimi ndo wa kwanza. Wanaonifuatia wote wananiangalia mimi. Na mimi ndo wananitegemea kwa sababu wazazi wangu wenyewe hawajiwezi. Familia yenyewe support ni ndogo kutoka kwa ndugu. Kwa unakuta maisha kidogo yanakuwa magumu kwa sababu wazazi uwezo hawana. Ingawa wanajitahidi, wananisupport hivyo hivyo kwa chochote walichokuwa nacho, wananipa, na mimi najitahidi nasoma kwa ajili yao.
Pole sana Saidi.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, pole pole pole. Kama alivyozungumza Saidi mwanzo, nimesema kwamba Saidi ni kijana ambaye ametoka katika familia ambayo kiukweli ni ya hali ya chini sana, na Saidi nilimuahidi kwamba Saidi atakuwa ni mtoto wa Mapito na wadau na wapenzi wa Mapito wote kwa pamoja tuendelee kumsomesha mpaka atakapomaliza mwaka wa 3 ili aweze kuwashika mkono wadogo zake wanaowafuata, ni wako watatu. Mama yake Saidi anafanya biashara ndogo ndogo za kuuza uji mtaani, lakini baba yake naye ni mgonjwa na anafanya kazi ndogo ndogo za mtaani. Lakini Saidi ana ndoto za kuwa daktari ambaye atanitibia mimi na wewe ambao unaangalia sasa hivi. Anatakiwa kurudi chuo tarehe 15 mwezi wa 10. Na ada yake kila kitu Saidi hajapata mkopo. Kwa hiyo ada yake, chakula, kila kitu anajitegemea, na kuna baadhi ya vifaa anatakiwa anunue. Ukijumlisha yote inakuwa kiasi gani?
Jumla ya ada na vitu vingine ni kama milioni 2.5.
Ambayo ni mwaka mzima.
Ehe. Kwa hiyo nilikuwa naomba mwenye chochote aweze kunisaidia kwa sababu mimi na wazazi wangu wawili. Ndugu waliobakia kila mtu na lake. Utamwambia atakwambia sawa, lakini kimya, unakuta muda unaenda, lakini chuo kinatakiwa kifunguliwe, uende ukaripoti, ulipe ada, mambo mengine yaendelee. Lakini hivyo mtu anatoa tu ahadi, lakini wengine hawatekelezi, wengine ndo kabisa, yani mtu anapotezea kabisa. Na ukiangalia wazazi ndo kama hivyo, wanajitahidi lakini uwezo ni mdogo kusema ukweli. Mimi naamini kama wazazi wangu walikuwa wana uwezo wangenisomesha tu, wala ingekuwa ina haja msaada, lakini ndio hivyo.
Na unawaahidi nini ambao watakuchangia?
Mimi naahidi nitasoma kama nilivyokuja mara ya kwanza nikawaambia nimejitahidi, nimepata matokeo mazuri tu ambayo yananiruhusu mimi kuendelea na masomo. Kwa hiyo mimi nawaahidi nitasoma, wala sitoenda kufanya vitu vingine, nitasoma kwa juhudi zangu zote na uwezo wangu, pia na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naahidi nitasoma.
Amen. Labda sasa taja namba zako za simu ambazo unapatikana wewe mwenyewe moja kwa moja kwa atakaye kuchangia kupata hiyo peke yako moja kwa moja.
Namba zangu za simu 07 46 88 19 30.
Jina linatokea nani?
Jina Mariam Yusufu Khatibu.
Ni namba yako hiyo hiyo moja ambayo ndio unatumia?
Hiyo ndio ninayotumia sana, hiyo nyingine hapana.
Sawa, ngoja mimi nihitaji vizuri hapa. Kwa ambaye ataguswa, jambo la Saidi, mimi natamani wote tungeguswa. Tukianzisha challenge ya kuchanga shilingi 1000 moja mpaka kesho saa 10, milioni 2 imetimia na 500,000. Mimi na wadau wengi sana ambao wanafuatilia Mapito na wanapenda elimu.
Na huyu hapa kijana mwenye ndoto za udaktari na tayari anafanya vizuri. Mwaka wa kwanza kaenda kafanya vizuri, bado huu mwaka wa pili anaenda kuingia na mwakani anamalizia mwaka wa tatu. Naombeni msiniangushe. 2,500,000 mpaka kesho saa 10 itakuwa imeshapatikana ili mtoto tarehe 15 aweze kwenda chuo mwezi wa 10. Namba ya Saidi ni 0746881930. Nairudia tena 0746881930. Hii ni Voda, M-Pesa.
Ndio, ni Mariam Khatibu Yusufu.
Jina linatokea nani? Mariam Katibu Yusufu. Hiyo ndo namba ambayo itatokea ukishatuma pesa, na itapita hapo kwenye interview kwa atakayeguswa aweze kumsaidia kijana huyu ili aweze kwenda shule tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka huu kwa ajili ya mwaka wa pili wa udaktari. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanja, na hii ndio mapito ya Saidi hapa. Nyuma ya kamera ninaye Ibrahim.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.